Na hii maendeleo inakuja hapa yote, inakuja kwa kabila zote ambazo zinaishi hapa. Kwa hivyo ndugu zangu, wakati tunachagua rais ni nani, tusiangalie mambo ya ukabila. Aweza kuwa anayetaka urais ni Mgiriama, lakini mimi nitamnyima kura ikiwa yule Mgiriama hawezi kunipatia mimi maendeleo. Ikiwa mimi ni Mkikuyu na kuna rais ambaye mtu anataka kusimama Mkikuyu anataka urais, mimi nitamnyima kura yangu kwa sababu nitakacho ni maendeleo, sitaki mkabila. Ikiwa anayesimama urais ni Mbajuni na najua Mbajuni yule hana uwezo wa kuletea maendeleo na mimi ni Mbajuni, kura yangu ya Mbajuni huyu haitaenda kwa yule Mbajuni, kwa sababu najua nikimpigia, kwa sababu ni kabila langu, dakika ya mwisho atakayepata shida ni nani? Ni mimi Mbajuni, kabila lake. Kwa hivyo ndugu zanguni, mwakani msiangalie kwa jicho ya ukabila. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Kikuyu ambao wanaishi hapa Lamu, mimi nawapenda sana ndugu zanguni, na siwapendi tu kwa maneno. Bibi yangu anaitwa Wairimu, nawapenda siwapendi? Nawapenda siwapendi? Ingekuwa si ninyi, ingekuwa sina watoto pale nyumbani. Nawapenda. Lakini nataka niwaambie hivi ndugu zangu na mama zangu wa Kikuyu ambao mnaishi hapo pwani, nyinyi ni wa pwani halisi. Mtu asitoke sijui wapi huko, ati Nyeri, ati Kirinyaga, aje hapa kuzungumza nanyi kilugha, wakati miaka 5 tunasota pamoja hapa. Nyinyi Wabajuni, Wagiriama, tunasota pamoja hapa miaka 5. Hawajui kwamba Mpeketoni kuna Wakikuyu, lakini msimu wa kura wanajua eti tuna Wakikuyu wetu kule Mpeketoni. Mlikuwa wapi miaka 5? Nyumba ya Mkikuyu ikishika moto hapa, ataizima ni mtoto wa Kigiriama, Mubajuni. Ni kweli si kweli? Kweli si kweli? Sisi ni wamoja, tufanye maamuzi kama wapwani, tusifanye maamuzi kama Wagiriama, Wabajuni, Wakikuyu. Sisi ni wapwani. Kwa hivyo hii mambo, hii uchafu ya one term inaokuja, kateni, tuwe kitu kimoja, tusimame na mtu ambaye anatuletea maendeleo, si mwingine ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wapi nduru ya tuta ya Mheshimiwa Ruto? Asanteni.